Haleluya. Peni Yesu makofi mengi. Ay, kuna giant yuko hapa. Mtu ambie jina lako unaitwa nani?
Emmanuel. Kwa jina naitwa Pendo Morris.
Pendo Morris.
Yes.
Nini ambacho Mungu amekufanyia umesimama kushuhudia
Namshukuru Mungu kipekee kwa kunipa mtoto wa kiume. Haikuwa safari rahisi, lakini kupitia madhabahu ya ukombozi safari hii ilikuwa rahisi na yenye ushindi.
yenye ushindi? Peni Yesu makofi mengi.
Amen.
Nakumbuka niliwafungia ndoa hapa mwaka jana, tayari baraka imeshaanza kuonekana. Peni Yesu makofi mengi. Unajisikiaje? Mtoto wako ni wa kiume wa kike?
Ni wa kiume.
Wa kiume.
Ndio.
Kaka huyo.
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Levis.
Levis. Peni Yesu makofi kwa ajili ya Levis. Safari ilikuwa ngumu, lakini ukiwa na Yesu safari inakuwa rahisi. Unajisikiaje kupakata mtoto wako wa kiume?
Najisikia furaha ya ajabu kwa sababu kuanzia akiwa na wiki 6 nilipata kama miscarriage.
Ndio.
Nilikuwa natoka kanisani, nimefika nyumbani, ilikuwa Jumapili, damu zikaanza kutoka. Nikaja kanisani nikaombewa, lakini ilipofika usiku nikawa najisikia vibaya. Asubuhi yake nika bleed damu nyingi kuliko hata za jana.
Ndio.
Nilipofika hospitali wakaniambia kwamba haoni mtoto.
Hawaoni mtoto.
Ndio, lakini ile Jumapili baba aliniombea akanipa mafuta na mimi niliamini kwamba mtoto wangu yuko hai. Baada ya kama miezi 3 nikaa naendelea kutoka damu, natumia dawa, lakini kupitia maombi ya baba mtoto wangu alikuwa hai, alihifadhiwa.
Oh.
Ilipofika miezi 8 nilikuwa nimelala, nikasikia sauti inaniambia kesho kabla ya kwenda popote pitia kanisani uombe. Nilipokuja ilikuwa ni asubuhi, nikaja madhabahuni nikaomba na kutoa sadaka. Nilipotoka naenda mjini, nimefika maeneo ya Kaloleni, sijui mtu alitokea wapi, nikajikuta nimemgonga na tumbo lilikuwa kubwa, nikaligonga kwenye steering ile, nashuka nikaanguka na kupoteza fahamu, lakini mtoto wangu hakudhurika mpaka imefika mwezi wa 12.
Unaona mambo haya? Anapimwa, anaambiwa mtoto haonekani tena. Alafu damu zinatoka. Alikuja hapa analia. Akamwambia nyamaza kulia. Tulia, mtoto yupo. Haijalishi dalili za aina yoyote, mtoto yupo. Mwisho tunachoangalia ni ushindi. Ushindi tu. Kwa katika mambo yote hayo nini, mara umegonga gari ukajikuta umejisukumiza kwenye steering, ulikuwa una drive.
Ndio, nilikuwa mwenyewe na asubuhi nilipita hapa huwa
Ndio ulipita hapa ukajiunganisha ukaomba. Ni kama tu ulielekezwa, nenda kaombe.
ndio nilisikia kabisa sauti inaniambia kwamba pitia kanisani uombe, uweke na sadaka, na nikafanya hivyo. Na baada ya kufanya hivyo ilinisaidia. Na mbali ya hivyo, hata tarehe 22 ilikuwa ni siku tu nimeamka ambayo nikajisikia kwamba ninaenda hospitali. Nilikuwa sisikii kawaida. Nilipofika hospitali nesi akanishangaa nimevimba sana. Walivyonifanyia vipimo pressure ilikuwa juu na mapigo ya moyo ya mtoto yanashuka. Baada ya lisali moja walinifanyia operation wakamtoa mtoto. Namshukuru Mungu.
Mtoto mzima huyo hapa. Peni Yesu makofi mengi. Mitihani hiyo. Ukiona watoto wanaozaliwa katika mitihani migumu kama ile, ujue wale watoto wana kitu cha ajabu sana. Nitafundisha huko mbele. Kwa unajisikia raha, unaonaje, unamwambiaje Yesu aliyekusaidia, aliyekufanyia mambo haya?
Sina thamani ya kumwambia Yesu anayotosha kuelezea moyo wangu. Yesu amekuwa mwema kwangu.
Unamshukuru. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu, mshukuru Bwana Yesu. Ukiweza hebu simama kwa miguu yako. Shukuru Bwana Yesu kwa ajili ya shuhuda zote hizi. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya dada huyu pamoja na mtoto wake, mama na mtoto.
Umewalinda nao wamekuwa salama. Adui aliwatafuta lakini hakufanikiwa. Baba, ninayazidi kuita neema ya ulinzi imfiche mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo, aendelee kulindwa usiku na mchana. Damu ya mwana kondoo imfiche pande zote katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema ya ajabu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki sana. Okay. Peni Yesu makofi mengi. Unajua shuhuda zinainua imani.